Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin walifanya mkutano wa video siku ya leo Jumanne, siku moja baada ya Donald Trump, rais wa Marekani, kuapishwa kama rais wa Marekani kwa mara ya pili. Wakati wa mazungumzo hayo, sehemu ambayo ilishirikiwa na Kremlin, Putin alisema kwamba msingi wa ushirikiano kati ya Moscow na Beijing ni jumuiya pana ambayo itajali maslahi ya kitaifa na ya kila upande juu ya mahusiano kati ya mataifa hayo makubwa ambao unapaswa kuwa. Hata hivyo, inadaiwa kwamba walijadili namna watakavyoweza kufanya kazi na utawala mpya wa Donald Trump. Ingawa hawakusema watafanyaje kazi na utawala huo, lakini wameeleza kuwa Urusi na China lazima ziendeleze uhusiano wao kwa misingi ya mambo kama vile urafiki wa kuaminiana na kunufaishana. Putin alisema mahusiano hayo ni ya kujitosheleza na hayategemei mambo ya kisiasa ya ndani au hali ya sasa ya kimataifa. Kuimarishwa kwao kwa kina kunakidhi kikamilifu malengo ya maendeleo jumuishi ya Urusi na China, kuboresha ustawi wa watu wa nchi zote mbili, Putin alisema. Aidha, Putin amesema kwamba katika wakati ambapo mataifa hayo hayapaswi kuonyesha kwamba yanatazama nini wengine wanafanya, ni wakati huu ambapo wanapaswa kushirikiana kikamilifu. Alisema nchi zote mbili zinaratibu katika majukwaa ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa UN, SCO, G20 na APEC, wakitetea kwa pamoja ujenzi wa utaratibu wa haki zaidi wa ulimwengu na kufanya kazi ili kuhakikisha usalama usiogawanyika katika Eurasia na ulimwenguni kote. Ni salama na kusema kwamba uhusiano wa sera za kigeni, kazi ya pamoja ya Urusi na China ina jukumu muhimu la kuleta utulivu katika mambo ya kitaifa, kiongozi huyo wa Urusi Bwana Putin alisema baada ya mazungumzo hayo. Amesema zaidi kwamba China ndiyo mtumiaji mkubwa wa rasilimali za nishati za Urusi na uhusiano wa kibinadamu kati ya nchi hizo mbili unazidi kupanuka. Kwa upande wake, Xi Jinping alisema Beijing inajiandaa kupeleka uhusiano wa Urusi na China kwenye kimo kipya, pamoja na Putin akieleza kuwa nchi zote mbili zitatetea mfumo wa kimataifa unaozingatia Umoja wa Mataifa. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni mazungumzo ya simu kupitia mfumo wa video ambao ulifanyika baina ya marais wa China pamoja na Urusi, lakini ni baada ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Licha ya kudaiwa kwamba kuna mengi walizungumza namna ya kufanya kazi na utawala mpya, lakini baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba pengine walijadili pia namna ambavyo watashirikiana na rais huyo wa sasa wa Marekani Bwana Trump, hasa katika kipindi ambacho anataka kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine. Lakini zaidi haikuelezwa wazi ni nini ambacho wamekizungumza hasa walipomzungumzia rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini kikubwa ni rais wa Urusi ambaye pia alieleza katika taarifa yake kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kama vile yeye alivyotaka ipigwe simu moja kwa moja azungumze na rais huyo ili wapange ni lini watakutana kwa ajili ya mazungumzo ili waweze kutatua suala la mapigano ama vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein.